Akizungumza na mwandishi wa habari, Mchungaji Emmanuel Samson ambaye ni mlezi wa bwana harusi amesema maharusi hao kila mmoja alipitia kipindi kigumu zaidi ya miaka 7, ikiwa ni pamoja na kufiwa na mwenzi wa maisha. Hata hivyo, wamejitunza hadi kufikia siku ya ndoa yao. Leo ni sikukuu kubwa sana, siku ya harusi ya Mchungaji Ayubu ambaye kidogo alipata changamoto ya kufiwa na mkewe, lakini Mungu ni mwema, Mungu kamjalia tena amepata mke mwema. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu kwa watu ambao wanapitia mapito kama haya. Mbele yangu nina mchungaji mlezi ambaye baba yake ambaye amemlea, atajitambulisha yeye jina lake nani, tuzungumze kwa kifupi. Jina lako naitwa nani baba?
Asante. Kwa majina naitwa Emmanuel Samson Nyamwilagira.
Ndio.
Ndiyo,
Unaendeleaje?
naendelea vizuri.
Hongera sana kwa utumishi.
Asante sana.
Naona umelea kijana mpaka hivi sasa amefikia hatua nzuri, ambaye alipitia mapito lakini sasa Mungu amemsaidia.
Kwa hakika ni hivyo.
Ni kweli gani? Ni kweli sana.
Yeah.
Kijana alipitia tangu mwaka gani mapito hayo ya kufiwa na mke?
Kuna miaka karibu 5 au 6, sikumbuki vizuri, lakini 5 6 akiwa amepatwa na mapito hayo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Pole sana.
Lakini tunachomshukuru Mungu katika hali hiyo, katika changamoto hiyo, amemheshimisha Bwana.
Ndio.
Amemheshimisha Bwana mpaka tunasikia kwamba sifa na utukufu zimrudie Mungu wetu.
Ni kweli kabisa.
Ndiyo.
Vijana wamekuwa wakipitia changamoto, wanasema kwamba tunachelewa kuoa, tunachelewa kuolewa. Inakuwaje hii? Unawaambiaje vijana wa jinsi hiyo?
Naomba niwatie moyo kwamba jambo kubwa vijana mnaotusikiliza hapa, ni muhimu sana kukaa ndani ya Yesu. Kwa Yesu kuna kila kitu. Kwa Yesu kuna wachumba, kwa Yesu kuna jambo lolote tunalolihitaji.
Ndio.
Kwa hiyo Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yoyote mnayoyahitaji mtazidishiwa.
Sawa kabisa.
Maana yake nini? Katika ufalme wa Mungu kila kitu kinapatikana, wachumba na mahitaji mengine yote.
Ndio.
Kwa hiyo nawatia moyo vijana wasikate tamaa.
Nawatia moyo vijana wasikate tamaa.
Wasikate tamaa.
Ni kweli kabisa. Haya, asante sana. Swali la mwisho kabisa. Kumekuwa na tunasema kwamba ulimbukeni kwamba kuna vijana ambao wanasema kwamba wao mimi haiwezekani bwana. Mimi bila kuwa kwanza na mwanamke ama mwanaume siwezi kuolewa ama kuoa. Unawaambia?
Rudia kidogo.
Yaani kumekuwa na niseme kwamba kumekuwa na hali ya vijana kujiingiza katika nasema uzinzi. Wanasema kwamba mimi bwana bila kuwa na mwanamke kwanza niweze kuoa ama kuwa na mwanaume kwanza niweze kuolewa siwezi. Unawaambiaje hao vijana?
Asante sana.
Ndio.
Mimi nafikiri shida kubwa inayopelekea vijana hao kufanya hayo au kusema hayo, wanakuwa wamepungukiwa na Kristo ndani yao. Kijana yeyote ambaye tayari ameshakutana na Yesu hawezi kufikiria mambo hayo, kwa sababu Yesu, Biblia inasema tukimvaa Yesu akatufunika, hatuwezi kuwa na mawazo mengine machafu.
Ndio.
Kwa hiyo hao vijana wamepungukiwa na kuwa na Yesu. Unajua tunaweza tukawa na vijana wamo kanisani, lakini wanajikuta tu wamo, hawana Yesu ndani yao.
Ndio.
Kwa hiyo hilo jambo halifai kabisa.
Ni kweli. Asante sana, nikutakie siku njema.
Amina.
Amen.
Asante sana.
Ubarikiwe sana na huduma njema.
Asante.
Nipo maeneo ya Mvuti hapa wilaya Ilala jijini Dar es Salaam. Nipo na mchungaji Ayubu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Hongera sana kwa siku ya leo.
Asante sana.
Kwa kweli hatua hii ni nzuri sana. Mapito ambayo umepitia ni mazito sana. Unamwambiaje mtazamaji ambaye anakusikiliza sasa, yule kijana ambaye amepitia mapito kama haya na anakata tamaa, unamwambieje mpaka hivi sasa ulipofika?
Namwambia chanzo cha kwanza kabisa ni kumwamini Yesu na kumsubiria Yesu, mwamuzi wa mambo yote.
Ni kweli?
Amina.
Ni kweli kabisa. Haya, huyo ni mchungaji amesema kwamba vijana tukiwa msubirie Yesu ama mtu aliyekata tamaa. Nipo na dada hapa. Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana.
Amina.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Hongera kwa siku ya leo.
Amina.
Hatimaye mambo yamekuwa.
Yamekuwa.
Ni kweli kabisa. Unawaambiaje mabinti wanaokufuatilia kwa hivi sasa kupitia Chamsa TV?
Na wao wajitahidi kama nilivyoshinda vita nikafunga ndoa siku ya leo, na wao wafunge ndoa.
Ndiyo. Asante sana. Kuna mabinti ambao wamekata tamaa miaka ya leo, wanasubiri kwamba wao tu Yani waharibu tu, yani wapate mimba ambazo zisizotarajiwa, lakini pia uovu umekuwa mwingi, unawaambieje?
Nawaambia wasikate tamaa, wajitahidi, Mungu ni mkubwa, atawasimamia na watashinda.
Ndio.
Watafunga ndoa.
Hongera sana. Asante sana Silvia. Haya, mpendwa mtazamaji wa Chamsa TV, huyu ni mchungaji Ayubu Po pamoja na Silvia wakisema jambo juu ya mambo ambayo wamepitia. Kiukweli Mungu amewashindia hata hivi tunasema ni Ebeneza, si ndio?
Yeah, ndio.
Mungu awabariki sana. Haya, niwatakie siku njema na maisha mema.
Asante.
Msikose kufuatilia Chamsa TV.
Bwana kubariki sana.
Amen. Mbarikiwe sana. Haya, mpendwa mtazamaji, basi usikose kufuatilia Chamsa TV. Asante sana. Naendelea kusonga mbele ambapo umepata kusikiliza mahojiano machache juu ya maharusi ambao wamefunga ndoa siku ya leo, ikiwa ni shangwe na furaha sana kwa bwana harusi Ayubu ambaye ni mchungaji pia na Silvia mama mchungaji ambaye amempata siku ya leo. Nipo naendelea kuzungumza na watu mbalimbali hapa, ikiwa ni pamoja na dada hapa ambaye pia ni mwimbaji, anafanya huduma ya uimbaji kwa ukubwa sana, kwa marefu na mapana. Naam, atajitambulisha hapa majina na atazungumzia juu ya wale mabinti na vijana ambao wanapitia changamoto ya mahusiano, lakini pia ambao kidogo wanaendelea kufanya mambo ambayo haya sijui nisemeje, uzinzi, vitu kama hivyo hivyo hivyo. Mpendwa mtazamaji. Haya, jina lako unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Novesta Remi Maguru.
Novesta
Remi Maguru.
Remi Maguru. Novesta, wewe ni mwimbaji tangu muda gani?
Nina miaka 3 katika uimbaji, ila tangu nilikuwa mdogo nilikuwa mwimbaji pia.
Tangu ukiwa mdogo ulikuwa mwimbaji?
Ndio.
Basi sawa sawa sana. Katika huduma ya uimbaji tangu ulipokuwa mdogo mpaka hivi sasa, mabadiliko gani ambayo umepata ama maendeleo gani umeona?
Nayaona mabadiliko makubwa sana, hasa nakuwa kiroho, nazidi kujengeka sana pale ninapokuwa na nyimbo zangu binafsi, zinaniinua, zinanipa matumaini ya kusonga mbele.
Ndio.
Ndio.
Asante sana. Mpaka hivi sasa umefanikiwa kutoa album ngapi?
Mpaka sasa hivi nina nyimbo 5 ambazo natarajia kuzifanyia nini? Audio.
Sawa sawa. Haya, asante sana Lovesta. Kwa hiyo leo tumekuwa na sikukuu kubwa sana ya harusi ya mchungaji ambaye alipitia mapito mazito akafiwa na mke wake. Sasa leo amepata mke mwingine, kaoa vizuri kabisa kwa heshima. Katika mapito hayo yote ambayo amekuwa akipitia ameshinda. Sasa wewe una jambo gani la kumweleza mabinti wenzako ambao wanakufuatilia kwa hivi sasa, lakini na vijana pia?
Ningependa sana kuwashauri mabinti na vijana pia, katika hatua ya ujana inatakiwa kutulia, kumtegemea Mungu, kumuhusisha Mungu ili kwamba mwisho wa siku waumalize ujana vema, wawe na ndoa kama hii ya Bwana Ayubu ambayo imetufurahisha sana sana sana. Itakuwa inampendeza Mungu na wanadamu pia.
Asante sana. Haya, unaweza ukatupa kapela kidogo ya wimbo wako?
Ndio, ninaweza.
Haya, karibu sana, ngoja niweke vizuri mic eh.
Haya. Nitaimba kapela. Haleluya.
Ndio.
Nimekubali siwezi, peke yangu siwezi. Nimekubali siwezi, nenda na ummi kila ninapokwenda. Nimekubali siwezi, peke yangu siwezi. Nimekubali siwezi, nenda na ummi kila ninapokwenda.
Nimekubali siwezi. Sawa kabisa. Sasa wimbo unao kabisa.
Yeah?
Wimbo umesema umetoa album.
Na nina nyimbo 5 ambazo natarajia kutoa audio. Yeah.
Ubarikiwe sana. Zikiwa tayari tutawasiliana ili tufanye promo uweze kuzihifadhi YouTube pia.
Amina, amina.
Au YouTube tayari umeshaziweka?
Bado.
Basi endelea kuzihifadhi vizuri, tutawasiliana. Nipo na wanakwaya wa FPCT Paradiso hapa. Jana nimefanya nao pia masuala ya shooting pia na picha. Kwa hiyo wao wakati wakiachia kazi basi tutafuata kwa wewe.
Amina, amina.
Mambo mazuri yanakuja.
Amina.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Haya, asante sana mpendwa mtazamaji wa Chamsa TV. Ni yangu matumaini ya kwamba umehabarika vema kabisa na juu ya mwimbaji huyo Rodasta ambaye amezungumza nawe kwa uzuri kabisa. Basi asante sana, endelea kufuatilia Chamsa TV. Je, una kisa chochote ama mkasa wote? Usisite kuwasiliana nasi Chamsa TV, ama hata ukatili wa kijinsia.
Siku ambayo sasa tunaonana kwa mara ya kwanza, akawa ameomba anahitaji kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Ndio. Akaniambia yani tofauti na hapo hawezi kufanya mapenzi zaidi ya kufanya mapenzi kinyume na maumbile.
Ama tukio lolote la kusikitisha na kuhuzunisha ama la furaha, kupitia nambari ya 0747 09 09 11. Kwani ulikuwa wapi?
Nilikuwa ndani ya
Kwa sababu watu wanasema walikuzika.
Sijazikwa.
Na nambari nyingine 0714 78 68 55. Chamsa TV, daima tunakujali.